Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Saa hii ya jioni Baba, tumepiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Tunaomba ukazidi kuendelea kutufundisha njia zako na kututayarisha kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Kauli zote za Ellen G. White kuhusu Roho Mtakatifu, na hili ni somo la 395. Tuangalie fungu la maandiko kutoka katika Yohana 17 mstari wa 3 ambapo anasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Tuangalie upembuzi yakinifu. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha The Desire of Ages ukurasa 805 anasema hivi: Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, kumhuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndiyo wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages ukurasa 805. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Ellen G. White, Review and Herald, May 19, 1904. Hiyo ni volume 5 kurasa 42. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe.
Roho Mtakatifu anaweka nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra. The Desire of Ages, ukurasa 827. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Yaani bila kutolewa kwa Roho huko mbinguni katika kafara ya kwanza, kafara yake ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Ellen G. White, Review and Herald, May 19, 1904, The Promise of the Spirit, aya ya 3. Katika nyakati za zamani, watu watakatifu wa kale walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Katika nyakati za kale, manabii walichunguza kile ambacho Roho ya Mungu iliyokuwa ndani yao ilimaanisha. Wakati huo Roho alikuwa bado hajatolewa kwa nguvu, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 1, ukurasa 364. Bwana Yesu anatenda kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwakilishi wake. Kwa hiyo utendaji wa kazi wa Yesu ni kupitia Roho wake Mtakatifu. Messages to Young People, ukurasa wa 55. Tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tu sawa na Mungu alivyo nafsi, anatembea katika viwanja hivi. Manuscript ya 66 ya mwaka 1899, Evangelism, ukurasa 616. Na hapa ndipo wanawili wanapojikwaa. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, wao wanasema ni upepo, ni msukumo, ni nguvu. Yaani maana yake wasipoangalia watakataa roho ya unabii. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani anatoa ushuhuda kwa roho zetu kuwa tu watoto wa Mungu. Ushahidi huu unapotolewa hubeba pamoja nao ushahidi wake mwenyewe. Katika nyakati kama hizo, tunaamini na kuwa na hakika kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu ana hulka. Kama siyo hivyo, asingeweza kutushuhudia roho zetu kwamba tu watoto wa Mungu. Lazima pia awe nafsi ya kimungu, ama sivyo asingeweza kuchunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Manuscript ya 20 ya mwaka 1906, Evangelism, kurasa 616 hadi 617. Anaendelea kusema hivi, uovu ulikuwa unaongezeka kwa karne nyingi na ungekuwa tu umezuiwa na kupingwa na nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, nafsi ya tatu, third person of the Godhead. Wao wanasema hapana, hawa wana uwili, ambaye angekuja bila nguvu iliyoboreshwa, lakini katika ukamilifu wa nguvu za Mungu. Roho nyingine lazima ikabiliwe, kwa maana kiini cha uovu kilikuwa kikifanya kazi katika njia zote na kujisalimisha kwa mwanadamu kwenye uteka au utumwa huu wa kishetani kulikuwa kunastaajabisha. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 392. Nukuu nyingine atoka katika Review Volume 5 kurasa 341 ambapo anasema Roho Mtakatifu anaungana na nguvu za neema ambazo Mungu ametoa ili kugeuza roho kwa Kristo.
Nukuu nyingine anasema mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Special Testimonies Series A namba 10 ukurasa wa 37, Evangelism ukurasa 617. Kwa Roho ambaye huchunguza vitu vyote, hata mafumbo ya Mungu, yamefunuliwa kweli za thamani ambazo haziwezi kuelezeka kwa kalamu au sauti. Sons and Daughters of God ukurasa wa 34. Asili ya Roho Mtakatifu ni siri. Watu hawawezi kuieleza kwa sababu Bwana hajaifunua kwao. Watu wakiwa na maoni ya ubunifu wanaweza kuleta pamoja mafungu ya maandiko na kuyawekea ujenzi wa kibinadamu. Lakini kukubali maoni haya hakutalikomaza kanisa. Kuhusiana na siri hizo ambazo zina kina kirefu zaidi kwa ufahamu wa mwanadamu, ukimya ni hekima. Nasema silence is eloquence. Kabla ya haya, Roho alikuwako ulimwenguni tangu mwanzo kabisa wa kazi ya ukombozi. Alikuwa akisonga mioyoni mwa wanadamu. Lakini wakati ambapo Kristo alikuwa duniani, wanafunzi hawakutaka msaidizi mwingine. Sio mpaka waliponyimwa uwepo wake ndipo wangehisi hitaji lao la Roho, na ndipo angekuja. Alipokuwepo yeye hapa duniani kama mwanadamu, alikuwa ni mfariji. Anapoondoka lazima uwepo mwingine uwepo, yani ni uwepo wa Roho Mtakatifu au mfariji au msaidizi. The Desire of Ages ukurasa 669. Roho haikutolewa wakati huo katika nyakati za kale kwa sababu Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Manuscript Release Volume 1 ukurasa 364. Manuscript ya 148 Oktoba 8, 1899. Roho Mtakatifu alitafutwa kwa bidii katika shule za manabii. Hiyo inatoka katika Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 147, Manuscript ya 69 Juni 19, 1908. Wakati baada ya kupaa kwa Kristo sasa ulikuwa umefika. Roho alikuwa akingoja kusulubishwa, kufufuka na kupaa kwa Kristo. Kwa siku 10 wanafunzi walitoa maombi yao ya kumwagwa kwa Roho, na Kristo mbinguni aliongeza maombezi yake. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 1055. Kwamba Roho alikuwa na ngoji, yani ile ni zawadi imetolewa, ule ni urithi umetolewa, ulikuwa mbinguni unasubiri akisha patu umwagwe. Na wanafunzi walijua hilo. Kama kuna ombi ambalo ni la muhimu sana kuliombea ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Waliliombea kwa siku 10 na walijazwa na Roho Mtakatifu. Sema katika siku za mitume, yeye yani Mungu alitenda kwa nguvu kwa ajili ya kanisa lake kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Acts of the Apostles ukurasa wa 53. Akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida ya mitume ili awaache aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Yeye yani Kristo angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu kama aliyeko kila mahali. Manuscript Releases Volume 14 ukurasa wa 23. Manuscript ya 5A ya mwaka 1895. The Desire of Ages ukurasa 669 hadi 670. Na yote hiyo ni sawa. Yeye yani Kristo angewaombea na angewatumia mwakilishi wake mwenyewe Roho Mtakatifu ambaye angeandamana nao katika kazi yao. Yaani Roho Mtakatifu anasema kwamba ni mwakilishi wa nani? Wa Kristo. Mwakilishi huyu hangeonekana katika umbo la mwanadamu, bali kwa imani angeonekana na kutambuliwa na wote ambao wangemwamini Kristo. Review Volume 3 ukurasa 311, Oktoba 26, 1896. Ndiyo maana anasema wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kuwa wana, yaani wanazaliwa mara ya pili kwa Roho. Kristo kama mpatanishi ndiye mhudumu mkuu katika kazi ya ukombozi. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wake katika ulimwengu wetu ili kutekeleza kusudi la Mungu la kuleta kwa mwanadamu aliyeanguka nguvu kutoka juu ili awe mshindi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 922. Wakati ambapo Yesu anahuduma katika patakatifu pa kweli juu, yeye anafanya kazi kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia wajumbe wake wa duniani. Counsels on Health ukurasa 545. Mwokozi aliahidi kwamba uwepo wake ungekuwa nao daima. Kupitia Roho Mtakatifu angekuwa karibu zaidi nao kuliko wakati alipotembea kwa kuonekana kati ya wanadamu. Ministry of Healing ukurasa wa 104. Kipindi kile alionekana kwa mitume tu, lakini anapopaa mbinguni Roho Mtakatifu anashuka, anavijaza vyote, walioko Samaria, walioko Yudea, walioko Afrika, wote wanajazwa na Roho Mtakatifu na kazi ya Kristo inatendeka. Yesu alikuwa amewahakikishia kwamba angetuma msaidizi ambaye kuwapo kwake ni sawa na kuwapo kwake kwa kuonekana. Spirit of Prophecy Volume 3 ukurasa 256. Na Pentekoste iliwaletea uwepo wa msaidizi ambaye Kristo alikuwa amesema atakuwa ndani yenu. Wakati akiwa hapa duniani alikuwa pamoja nao, lakini anapopaa anashuka kwa njia ya Roho, anakuwa ndani yao. Tangu sasa kupitia Roho, Kristo alipaswa kukaa daima katika mioyo ya watoto wake. Muungano wao pamoja naye ulikuwa karibu zaidi kuliko wakati alipokuwa nao binafsi. Steps to Christ ukurasa wa 74 hadi wa 75. Wasingetambua mapumziko katika ushirika wao, na hakuna kupungua kwa nguvu kwa sababu ya kutokuwepo kwa Mwokozi. Wakati ambapo Yesu anahudumu katika patakatifu pale juu, yeye bado kwa Roho wake ni mhudumu wa kanisa duniani. Uwepo wake wenye kutia nguvu bado uko pamoja na kanisa lake. The Desire of Ages ukurasa 166. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema katika kitabu kile kile kwamba baada ya kupaa kwake asingekuwepo ana kwa ana, lakini kwa njia ya msaidizi bado angekuwa pamoja nao. The Desire of Ages ukurasa 277. Ofisi ya Roho Mtakatifu imebainishwa wazi wazi katika maneno ya Kristo. Yeye atakapokuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Yohana 16 mstari wa 8. Ni Roho Mtakatifu anayethibitisha dhambi. Ikiwa mwenye dhambi ataitikia ushawishi wa kuisha wa Roho, ataletwa kwenye toba na kuamshwa kwa umuhimu wa kutii matakwa ya Mungu. Baada ya kuleta hakikisho la dhambi na kuwasilisha mbele ya akili kiwango cha haki, Roho Mtakatifu anaondoa mapenzi kutoka kwa mambo ya dunia hii na kuijaza nafsi shauku ya utakatifu. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yohana 16:13. Mwokozi alitangaza, ikiwa watu wako tayari kubadilishwa, kutaletwa utakaso wa kiumbe kizima. Roho atachukua mambo ya Mungu na kuyapiga chapa kwenye nafsi. Kwa uwezo wake njia ya uzima itafanywa kuwa wazi sana kwamba hakuna haja ya kukosea humo. Acts of the Apostles kurasa wa 52 hadi wa 53. Ushawishi wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika nafsi. Hatumwoni Kristo na kusema naye, lakini Roho wake Mtakatifu yuko karibu nasi tu mahali pamoja kama mahali pengine.
Anafanya kazi ndani na kupitia kwa kila mtu anayempokea Kristo. Wale wanaojua kukaa kwa Roho hudhihirisha matunda ya Roho, yaani upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, imani. Manuscript Release Volume 12 kurasa 260 hadi 261, Manuscript ya 41 mwaka 1897. Roho wa kimungu anafunua utendaji wake juu ya moyo wa mwanadamu. Wakati Roho Mtakatifu anapofanya kazi kwenye akili, wakala wa kibinadamu atafahamu kauli iliyotolewa na Kristo. Yeye atapokea katika yangu na kuonyesha ninyi. Kujitiisha kwa neno la Mungu kunamaanisha urejesho wa nafsi ya mtu. Hebu Kristo afanye kazi kwa Roho wake Mtakatifu na kukufufua kama kutoka kwa wafu na kubeba akili zako pamoja na zake. Mwache atumie uwezo wako. Testimonies to Ministers, ukurasa 396. Wamejawa na shukrani kwa Mungu kwa baraka walizopata. Mioyo yao inahuishwa na upendo na nguvu zao zinaimarishwa ili kuwainua wengine ambao hawawezi kamwe kuinuka bila msaada. Wakiichukua Biblia kama mwongozo wao na Roho Mtakatifu kama msaidizi na mfariji wao, wanapata fursa mpya ya kazi mbele yao. Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa 260. Watu wa Mungu wakijitenga na chanzo cha nguvu zao na kiburi, ubatili, ubadhirifu na maonesho hufuata. Kuna sanamu ndani na nje, kuna sanamu ndani na nje, kuna sanamu ndani na nje kuna sanamu, lakini Mungu humtuma msaidizi kama mwenye kukemea dhambi ili watu wake wapate kuonya juu ya uasi wao na kukemewa kwa kukosea wao. Fundamentals of Christian Education, ukurasa 197. Roho Mtakatifu anakuja ulimwenguni kama mwakilishi wa Kristo. Christ is representative. Haisemi ukweli tu bali ni ukweli. Shahidi mwaminifu na wa kweli ni mchunguzi mkuu wa mioyo na anazijua tabia za wahusika wote. Roho Mtakatifu mara nyingi amekuja katika shule zetu na hajatambuliwa, lakini amechukuliwa kama mgeni, labda hata kama mvamizi. Kila mwalimu anapaswa kumjua na kumkaribisha mgeni huyu wa mbinguni. Counsels to Teachers, ukurasa wa 68. Kwa nini tusitazamie mlinzi mtakatifu aje katika shule zetu? Counsels to Teachers, ukurasa 370. Kadri wanavyopokea nuru kamili ya Roho aliye hai, ndivyo watakavyopatana kwa ukaribu zaidi katika ufahamu wao wa kile ambacho ni kweli. Manuscript Releases Volume 14 kurasa 176, barua ya 7 Juni 11, 1891. Kuna asante Mungu, Roho aliye hai daima anayetuongoza kwenye kweli yote. Manuscript Release ya 491 ya mwaka 1883, barua ya 93 Septemba 30, 1896. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu zaidi kufanya kazi katika moyo na akili. Review ya Volume 5 kurasa 472. Je, hamjamwogopa Roho Mtakatifu? Wakati fulani Roho huyu amekuja na ushawishi unaoenea kila mahali katika shule ya Battle Creek na katika shule za mahali pengine. Je, mlitambua uwepo wake? Je, mlimpa heshima inayostahili mjumbe wa mbinguni? Wakati Roho alipoonekana kuwa anawavuta vijana, mlisema, hebu tuweke kando masomo yote, kwani ni dhahiri kwamba tuna mgeni wa mbinguni miongoni mwetu. Hebu tumpe Mungu sifa na heshima. Je, ninyi kwa mioyo iliyotubu mliinama katika sala pamoja na wanafunzi wenu, mkisihi kwamba mpate baraka ambayo Bwana alikuwa akiileta kwenu? Mwalimu mkuu mwenyewe Alikuwa miongoni mwenu. Je, mlimheshimu? Je, alikuwa mgeni kwa baadhi ya waelimishaji? Je, kulikuwa na haja ya kutuma mtu aliyedhaniwa kuwa na mamlaka ya kumkaribisha au kumfukuza mjumbe huyu kutoka mbinguni? Ingawa hakuonekana, uwepo wake ulikuwa kati yenu. Lakini je, si wazo lililoelezwa kwamba katika shule wakati unapaswa kutolewa wa kujifunza na kwamba kulikuwa na wakati wa kila jambo, kana kwamba saa zinazotolewa kwa ajili ya funzo la kawaida zilikuwa za thamani sana kiasi kwamba haziwezi kutolewa kwa ajili ya kufanya kazi kwa mjumbe wa mbinguni? Ikiwa kwa njia yoyote umemzuia au kumchukia Roho Mtakatifu, ninakusihi utubu haraka iwezekanavyo. Ikiwa yeyote kati ya walimu wetu hajafungua mlango wa moyo kwa Roho wa Mungu, lakini ameufunga na kuweka komeo, ninawahimiza kuufungua mlango na kuomba kwa bidii. Kaa nami. Roho Mtakatifu anapofunua uwepo wake katika chumba chako cha shule, waambie wanafunzi wako, Bwana anamaanisha kwamba ana kwa ajili yetu leo somo la umuhimu wa kimbingu la thamani zaidi kuliko masomo yetu katika maeneo ya kawaida. Hebu tusikilize, hebu tusujudu mbele za Mungu na kumtafuta kwa moyo wote. Kifungu hiki kizima kina nguvu kikimtaja Roho Mtakatifu kama nafsi. Tafadhali kumbuka kwamba katika aya iliyo hapo juu, jina lingine la nafsi hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo anaposoma Roho ya Mungu katika maandiko yaliyoongozwa na Roho, inamaanisha Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Damu ya mwanadamu ni nyekundu. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Ina rangi gani hiyo sijui. Lakini katika Agano la Kale ilikuwa ni Roho ya Mungu, Roho ya Mungu. Roho ya Mungu ni Roho wake Mtakatifu. Wakati wa uzima wake ulikuwa hujatolewa, ilikuwa ni asili ya ndani tu. Kristo alipotoa huyo Roho ndio anaitwa Roho Mtakatifu, na aliyekufa ni mmoja tu, ni Kristo. Kwa hiyo ni Roho wa Kristo. Yeye Baba hajamtoa Roho wake. Ngoja niwaambie ninachojua kuhusu mgeni huyu wa mbinguni. Roho Mtakatifu alikuwa akitafakari juu ya vijana wakati wa saa za shule, lakini baadhi ya mioyo ilikuwa baridi zaidi na giza kiasi kwamba hawakuwa na shauku ya kuwepo kwa Roho, na nuru ya Mungu ikaondolewa. Mgeni huyo wa mbinguni angefungua ufahamu wote, angetoa hekima na maarifa katika maeneo yote ya masomo ambayo yangeweza kutumika kwa utukufu wa Mungu. Mjumbe wa Bwana alikuja kusadikisha juu ya dhambi na kulainisha mioyo iliyo migumu kwa kutengwa na Mungu kwa muda mrefu. Alikuja kufunua upendo mkuu ambao Mungu amewapenda vijana hao. Wao ni urithi wa Mungu, na waelimishaji wanahitaji elimu ya juu kabla ya kustahili kuwa walimu na waelekezaji wa ujana. Na waelekezaji wa vijana. Testimonies for the Church Volume 8 kurasa wa 62. Hebu waelimishaji wampe Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya kazi yake katika mioyo ya wanadamu. Mwalimu mkuu zaidi anawakilishwa katikati yetu na Roho Mtakatifu. Counsels to Parents and Teachers ukurasa 417 hadi 418. Roho Mtakatifu anapenda kuzungumza na vijana na kuwafunulia hazina na uzuri wa neno la Mungu. Ahadi zilizosemwa na mwalimu mkuu zitateka hisia na kuhuisha nafsi kwa uwezo wa kiroho ambao ni wa kimungu. Christ's Object Lessons ukurasa 132. Bwana Yesu akiwakilishwa na Roho Mtakatifu alikuwa mbele ya kusanyiko hilo, lakini hawakumtambua. Testimonies to Ministers ukurasa wa 73. Msaidizi anaitwa Roho wa kweli. Kazi yake ni kufafanua na kudumisha ukweli. Yeye hukaa kwanza moyoni kama Roho wa kweli, na hivyo anakuwa msaidizi. Kuna faraja na amani katika ukweli, Lakini hakuna amani ya kweli au faraja inayoweza kupatikana katika uongo. Ni kupitia nadharia na mapokeo ya uongo ambapo shetani hupata nguvu zake juu ya akili. Kwa kuelekeza watu kwenye viwango vya uongo, anaharibu tabia. Kupitia maandiko, Roho Mtakatifu huzungumza kwenye akili na kupandikiza ukweli moyoni. Hivyo hufichua upotovu na kuutoa katika nafsi. Ni kwa njia ya Roho wa kweli akitenda kazi kupitia neno la Mungu ndipo Kristo anawatiisha watu wake waliochaguliwa kwake. The Desire of Ages, ukurasa 671. Mlinzi mtakatifu kutoka mbinguni yupo katika majira haya ili ayafanye kuwa ni ya kuchunguza nafsi, ya kuhukumiwa na dhambi na ya uhakikisho uliobarikiwa wa dhambi zilizosamehewa. Kristo katika utimilifu wa neema yake yuko pale kubadilisha mkondo wa mawazo ambayo yamekuwa yakiendeshwa katika njia za ubinafsi. Roho Mtakatifu huhuisha hisia za wale wanaofuata mfano wa Bwana wao. Kadiri somo la ibada ya matayarisho linavyojifunzwa, shauku inawashwa kwa ajili ya maisha ya juu zaidi ya kiroho. Kwa shauku hii, shahidi wa kimungu ataitikia, nafsi itainuliwa. Tunaweza kushiriki ushirika tukiwa na ufahamu wa dhambi zilizosamehewa. The Desire of Ages, ukurasa 651. Tangu siku ya Pentekoste hadi wakati huu wa sasa, msaidizi ametumwa kwa wote ambao wamejisalimisha wenyewe kikamilifu kwa Bwana na kwa utumishi wake. Kwa wote ambao wamemkubali Kristo kama mwokozi wa kibinafsi, Roho Mtakatifu amekuja kama mshauri, mtakasaji, kiongozi na shahidi. Acts of the Apostles, ukurasa wa 49. Roho Mtakatifu anakuja ulimwenguni kama mwakilishi wa Kristo. Hasemi ukweli tu, bali pia ukweli, yaani shahidi mwaminifu na wa kweli. Ndiye mchunguzaji mkuu wa mioyo na anafahamu tabia za wote. Counsels to Teachers, ukurasa wa 68. Kristo kabla tu ya kusulubishwa alitazamia mbeleni wakati ambapo Roho Mtakatifu kama mwakilishi wake angekuja kufanya kazi ya ajabu ndani na kupitia sifa zake, na aliona fursa ya kuwasilisha nafuu yake kwa wanafunzi wake. Testimonies to Ministers, ukurasa 402. Hawa wanaosema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana wanakosea. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni Roho wa nani? Wa Kristo. Baba hajatoa Roho wake, bado anaye. Kristo ndiye aliyetoa Roho wake Mtakatifu au uzima wake. Roho Mtakatifu mwakilishi wake mwenyewe ndiye zawadi kuu kuliko zote. Mount of Blessings, ukurasa 132. Lakini hakuna umbali, hakuna hali zinazoweza kututenganisha na msaidizi. Popote tulipo, popote tunapoweza kwenda, yeye yuko pale, uwepo siku zote. Nafsi iliyounganishwa na mbingu tuliyepewa sisi mahali pa Kristo ili kutenda badala yake. Manuscript Releases Volume 2 kurasa wa 32, barua ya 89B, Machi 22, 1897. Wakati watu wa Mungu wanapochunguza maandiko kwa shauku ya kujua ukweli ni nini, Yesu yuko katika nafsi ya mwakilishi wake. Roho Mtakatifu akihuisha mioyo ya wanyenyekevu na waliotubu. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 145, Manuscript ya 158 ya mwaka 1898. Wanapaswa kushindana na nguvu zisizo za kawaida, lakini wamehakikishiwa msaada usio wa kawaida. Akili zote za mbinguni ziko katika jeshi hili, na zaidi ya mamlaka na zaidi ya malaika wako kwenye safu. Roho Mtakatifu, mwakilishi wa nahodha wa jeshi la Bwana, anashuka ili kuongoza vita.
The Desire of Ages, ukurasa 352. Mvua za masika zikinyesha karibu na mwisho wa msimu hupevusha nafaka na kutayarisha kwa mundu. Bwana hutumia michakato hii ya asili kuwakilisha kazi ya Roho Mtakatifu. Kama vile umande na mvua inavyotolewa kwanza ili kusababisha mbegu kuota na kisha kupevusha mavuno, ndivyo Roho Mtakatifu anatolewa kuendeleza mbele kutoka hatua moja hadi nyingine, tendo la kukomaa kiroho. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sura ya maadili ya Mungu inapaswa kukamilishwa katika tabia. Tunapaswa kugeuzwa kabisa kufanana na Kristo. Testimonies to Ministers, ukurasa 506. Weka nia yako na mapenzi yako mahali ambapo Roho Mtakatifu anaweza kuvifikia, kwa maana yeye hatafanya kazi kupitia akili na dhamiri ya mtu mwingine kufikia yako. Kwa maombi ya bidii ya hekima, fanya neno la Mungu kuwa majifunzo yako. Chukua shauri la sababu iliyotakaswa, iliyojisalimisha kabisa kwa Mungu. Testimonies for the Church, Volume 7, kurasa 214. Hii ndiyo hatari ambayo kanisa sasa linaanikwa kwayo, yaani kwamba uvumbuzi wa watu wenye kikomo utaonesha njia kamili ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 64 hadi wa 65. Kwa elimu yako, kwa ujanja wako, huna jinsi ya kumleta Roho Mtakatifu, lakini lazima ufuate mapenzi yako. Yaani mapenzi yake yatimizwe, ndiyo Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu. Tuna mtetezi anayesihi kwa niaba yetu, Pepo Mtakatifu, au tungesema Holy Ghost, anajishughulisha daima katika kutazama mwenendo wetu wa utendaji. Naposema Holy Ghost, maana yake ni Kristo akiwa amevulishwa ubinadamu na akijitegemea. Hiyo ni Selected Messages Volume 1 kurasa 96. Usisahau kwamba una msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Kristo amemteua. Hauko peke yako kamwe. Ikiwa utasikiliza sauti ambayo sasa inazungumza nawe, ikiwa utaitikia bila kukawia kubisha hodi kwenye mlango wa moyo wako, ingia Bwana Yesu, nipate kula pamoja nawe na wewe pamoja nami. Mgeni wa mbinguni ataingia. Wakati kipengele hiki ambacho ni cha kimungu kinakaa na wewe, kuna amani na utulivu. Barua ya 124 ya mwaka 1897, Adventist Home, ukurasa wa 350. Tuje kwa upande wa uungu, anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi tatu tofauti za kimungu. Hata hivyo zinafanya kazi kwa umoja kamili kiasi kwamba malengo na shughuli zao ni kitu kimoja. Vifungu vifuatavyo vitakupa mtazamo wa mwingiliano wa nafsi hizi tatu tofauti. Ukiwaambia wanawili, je, hizi nukuu zina makosa? Wanatafuta kukimbia, na mwishoni wengine wanafikia hatua kwamba Ellen G. White achana naye, tutatumia Biblia tu. Hapana, let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Tunaanza uungu katika Biblia, sawa? Namba moja, mara chache katika Agano la Kale Mungu ananena juu yake mwenyewe kama tufanye na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo maana yake hakuwa mmoja. Angalia Mwanzo 1:26. Wanautatu wanasema hapa zilikuwa nafsi tatu. Wakati wanasema na tufanye, ilikuwa hatujafika huko. Sawa jamani? Anaendelea kusema kwamba ambapo wale wanaofanya kazi ya kuumba mwanadamu wako katika wingi, viumbe walioumbwa hawaumbi. Kuna vitu tunaita coevo. Coevo havijaumbwa, na ni Baba na Mwana tu. Kwa hiyo tufanye inaweza tu ikarejelea kwa uungu. Pia angalia Mwanzo 11 mstari wa 7 unaposema tushuke tukafanye nini, tukaangalia wanaotengeneza mnara walikuwa ni wawili, Baba na Mwana.
Namba 2, Elohim ni moja ya maneno ya Agano la Kale kwa ajili ya Mungu. Neno hili la Kiebrania liko katika wingi, Mungu au gods, sio Mungu. Wanazuoni wa Kiyahudi hawajaweza kamwe kueleza huu ukweli. Namba 3, malaika wa Yehova anatajwa mara chache katika Agano la Kale. Malaika huyu sio tu kwamba anatambulishwa pamoja na Baba, lakini pia anatofautishwa kutoka kwake. Hivyo tunakuta hapa rejea ya nafsi mbili za uungu. Mwanzo 16 mstari wa 7 hadi wa 13, 18 mstari wa kwanza hadi wa 21, 19 mstari wa kwanza hadi wa 28 na Malaki 3 mstari wa kwanza. Namba 4, katika hali ile ile neno au hekima inapewa nafsi ikionyesha nafsi mbili za kimungu. Zaburi 33 mstari wa 4 na wa 6 na Mithali 8 mstari wa 12 hadi wa 31. Bado mahali pengine Mungu ni msemaji na anawataja wote wawili, Masihi na Roho, au Masihi ni mnenaji ambaye anawataja wote wawili, Mungu na Roho. Isaya 48 mstari wa 16 na 61 mstari wa kwanza. 6. Katika Agano Jipya tunapata ufunuo wa wazi zaidi wa uungu. Katika Agano la Kale mkombozi na mwokozi ni Yehova. Ayubu 19 mstari wa 25, Zaburi 78 mstari wa 35 na Zaburi 106 mstari wa 21, Isaya 41 mstari wa 14, Isaya 43 mstari wa 3 na 11 na 14, 47 mstari wa 4 na 49 mstari wa 7 na 26 na 60 mstari wa 16. Katika Agano Jipya nafsi hii kwa wazi ni Yesu. Mathayo 1:21, Luka 1:76 hadi 79, Luka 2:17, Yohana 4:42 na Wagalatia 3:13 na 4:5, Tito 2:13 na hadi 14. 7. Katika Agano Jipya ni Yehova ambaye anakaa kati ya Israeli na katika mioyo ya wale wanaomcha. Zaburi 135 mstari wa 21, Isaya 8:18, 57:15, Ezekieli 43 mstari wa 7 hadi wa 9, Yoeli 3:17 hadi 21, Zekaria 2:10 hadi 11. Katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu ambaye hukaa kati ya watu wake. Warumi 8:9 na 11:1. Warumi 8:9 na 11:1. Wakorinto wa kwanza 3:17, Wagalatia 4:6, Waefeso 2:22, Yakobo 4:5, alafu 7:10, 5:15, Ezekieli 43:7 hadi 9, Yoeli 3:17 hadi 21, Zekaria 2:10 hadi 11. Katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu ambaye anakaa kati ya watu wa Mungu. Efeso 2:22, Yakobo 4:5. Hapa hatufafanui ni nani haya mafungu yote ya Yehova yanarejea kwake. Namba 8. Agano Jipya humwakilisha Mungu akiwa anatuma mwanawe ulimwenguni. Yohana 3:16, Wagalatia 4:4, Waebrania 1:6 na Yohana wa kwanza 4:9. 9. Katika Agano Jipya wote wawili, yaani Baba na Mwana, wanatumia Roho. Yohana 14:26, 15:26, 16:7 na Wagalatia 4:6. 10. Baba anaongea kwa Mwana, Marko 1:11 na Luka 3:22. 11. Mwana anaongea pamoja na Baba, Mathayo 11:25 hadi 26, 26:39 na Yohana 11:41, 12:27 hadi 28. 12. Roho Mtakatifu anaombea waumini na kupitia kwao kwa Mungu, Warumi 8:26. 13.
Baba anaongea kutoka mbinguni wakati wa ubatizo wa Mwana, na Roho Mtakatifu anashuka katika umbo mfano wa hua. Mathayo 3:16 na hadi 17. 14. Katika agizo kuu la Injili Yesu anataja nafsi tatu. Mathayo 28:19 hadi 20. 15. Kwa nyongeza, watatu wanatajwa sambamba na kila mwingine katika mafungu haya. Wakorinto wa kwanza 12:4 hadi 6 na Petro wa kwanza 1:2. 16. Tunakuta mimi, wewe na yeye katika mafungu machache ambayo yanaonyesha nafsi pekee, lakini bado kuna mahusiano ya nafsi kati yake. Mathayo 3:16, 14:26, 15:26, 16:13 hadi 15. 17. Katika Yohana wa kwanza 5:7 kwenye Biblia ya Kiswahili cha zamani watatu pia wametajwa, japokuwa kuna wasomi wengi wanaohoji uhalali wa fungu hili, liwe au lisiwe dhahiri, bado kuna ukweli. Bado kadiri ambavyo tunachunguza mahali pengine katika somo hili, ukweli mkuu wa nafsi tatu za uungu unasimama ukiwa umethibitishwa bila kujali uhalali wa Yohana wa kwanza 5:7. Tuingie hapo, tumekutuka tunaangalia Biblia, tuende kwenye roho ya unabii. Uungu katika roho ya unabii. Nukuu zifuatazo zinaongea juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanawili wao nasema hizo ziliongezwa tu, hapana. Sema Bwana na Roho, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni uungu. Nafsi tatu za uungu, nguvu tatu za uungu, nguvu tatu za juu mbinguni au katika ulimwengu, uungu wa milele, maofisa watatu watakatifu wa mbinguni, nafsi tatu hai za watatu kwa pamoja mbinguni, nafsi tatu takatifu sana mbinguni, waheshimiwa wakuu watatu mbinguni. Hapa sasa kuna kauli hizi. Naanza, nguvu tatu za uungu zimeahidi nguvu zao kutekeleza kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo katika mawazo kwa ulimwengu wakati alipotoa kwa ulimwengu zawadi isiyoweza kuelezeka ya mwana wake. Review and Herald Volume 5 kurasa 341. Uungu uliguswa na huruma kwa ajili ya jamii ya wanadamu, na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walijitoa wenyewe katika kutekeleza mpango wa ukombozi. Ili kutekeleza kikamilifu mpango huu, iliamriwa kuwa Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa pekee ajitoe mwenyewe kama kafara kwa ajili ya dhambi. Ni mstari gani unaweza kupima kina cha upendo huu? Counsels on Health ukurasa 222. Nguvu tatu za uungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zimeahidiwa kuwa nguvu yao na ufanisi wao katika maisha yao mapya katika Kristo Yesu. Australian Union Conference Record, Oktoba 7, 1901. Tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu tatu za juu mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na nguvu hizi zitafanya kazi kupitia kwetu, zikitufanya sisi watendakazi pamoja na Mungu. Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 51, Evangelism ukurasa wa 617. Maofisa wa milele mbinguni, Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu, wakiwapa mitume silaha za kivita zaidi ya zile za kibinadamu, wangesonga mbele pamoja nao katika kazi na kuthibitisha ulimwengu juu ya dhambi. Manuscript ya 145 ya mwaka 1901, Evangelism ukurasa 616. Kazi ya wokovu sio jambo dogo, lakini pana sana kiasi kwamba mamlaka za juu zinachukuliwa nafasi kwa wakala wa mwanadamu anayeonyesha imani. Uungu wa milele, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unahusishwa katika hatua inayohitajika kuhakikisha mambo kwa wakala wa kibinadamu. The Upward Look ukurasa 148. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maofisa watatu Watakatifu wa mbinguni. Wametangaza kwamba watawatia nguvu watu ili kushinda nguvu za giza. Rasilimali zote za mbinguni zimeahidiwa kwa wale ambao kwa viapo vyao vya ubatizo wameingia katika agano pamoja na Mungu. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1110, manuscript ya 92 ya mwaka 1901. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nguvu zisizo na mipaka na zenye kujua yote, huwapokea wale wanaoingia kweli kweli katika uhusiano wa agano pamoja na Mungu. Wako pale katika kila ubatizo kuwapokea watahiniwa ambao wameacha ulimwengu na wamempokea Kristo katika hekalu lao la nafsi. Watahiniwa hawa wameingia katika familia ya Mungu na majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa 1075, manuscript ya 27 ya mwaka 1900. Wakati tunapokuwa tumemkubali Kristo na katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tumeahidi wenyewe kumtumikia Mungu Baba, Kristo na Roho Mtakatifu, yaani maofisa watatu na nguvu za mbinguni. Waahidi wenyewe kwamba kila rasilimali itatolewa kwetu kama tukiendeleza viapo vyetu vya ubatizo kutoka kati yao na kuwa tuliojitenga na kutogusa kitu chochote najisi. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 1075, manuscript ya 85 ya mwaka 1901. Utakaso wetu ni kazi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Je, umezaliwa mara ya pili? Je, umekuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu? Basi shirikiana pamoja na nguvu kuu za mbinguni ambazo zinafanya kazi kwa niaba yako. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 908. The Signs of the Times, Juni 19, 1991. Manuscript ya 11 ya mwaka 1901. Kazi imewekwa mbele ya kila nafsi ambayo imekiri imani katika Yesu Kristo kwa ubatizo na imekuwa mpokeaji wa ahadi kutoka kwa nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 1074. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Series A namba 10 ukurasa wa 37, Evangelism ukurasa 617. Uovu ulikuwa unaongezeka kwa karne nyingi na ungekuwa tu umezuiwa na kupingwa na nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nafsi yani nafsi ya tatu ya uungu, ambaye angekuja bila nguvu iliyoboreshwa, lakini katika ukamilifu wa nguvu za Mungu. Manuscript Releases Volume 10 ukurasa wa 63, barua ya 8 ya Februari 6, 1896. Series Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 25. Testimonies to Ministers ukurasa 392. Kuna nafsi tatu hai za watatu walio pamoja mbinguni. Katika jina la nguvu hizi kuu tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wale wanaompokea Kristo kwa imani hai wanabatizwa, na nguvu hizi zitashirikiana pamoja na raia watiifu wa mbinguni katika jitihada zao kuishi maisha mapya katika Kristo. Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 63. Evangelism ukurasa 615. Kama mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Fundamentals of Christian Education ukurasa 125, Manuscript Releases Volume 19 ukurasa 153. Jiweke mwenyewe mahali ambapo nguvu tatu kuu za mbinguni, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zinaweza kuwa nyenzo zako. Nguvu hizi zinafanya kazi pamoja na yule ambaye anajitoa mwenyewe bila kubakiza chochote kwa Mungu. Nguvu ya mbinguni iko kwa ajili ya kuamrishwa na wale wanaomwamini Mungu. Ni Heavenly Places ukurasa 176, Signs of the Times Volume 4 ukurasa 512, Southern Watchman Februari 23, 1901.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hutoa nguvu ambayo humfanya mshindi katika kila shindano pamoja na mkuu wa giza. Manuscript Releases Volume 6 kurasa 167, barua ya 200 Desemba 15, 1902. Wanaahidi wenyewe kutoa maisha yao kwa huduma ya Mungu. Na nguvu tatu kuu za mbinguni, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huahidi wenyewe kushirikiana pamoja nao, kufanya kazi ndani na kupitia kwao. Manuscript Releases Volume 6 kurasa 166, Manuscript ya 118 Oktoba 6, 1902. Nguvu tatu za juu mbinguni zimeahidi kufanya kazi pamoja na wale ambao watatafuta kuokoa kilichopotea. Review and Herald Volume 5 kurasa 533 safu ya pili. Ninyi wanawili, hizi nukuu zote zinazosema nafsi ya tatu ya ulimwengu mnazichoma? Kwa nini msitulie kwanza na kuomba ili kujua kwamba Mungu anataka nini? Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwanadamu anazikwa katika kaburi la maji, kuzikwa pamoja na Kristo katika ubatizo na kufufuliwa kutoka katika maji ili kuishi maisha mapya ya utiifu kwa Mungu. Nguvu kuu tatu mbinguni ni mashahidi, hazionekani kwa macho lakini zipo. Manuscript ya 57 ya mwaka 1900, SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa 1074. Kama mwanadamu katika kupata neema za Kikristo anafanya katika mpango wa kuongeza, Mungu ameahidi mwenyewe kufanya kazi kwa niaba yake katika mpango wa kuzidisha. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kazi imewekwa mbele ya kila roho au nafsi ambayo imekiri imani yake katika Yesu Kristo kwa ubatizo na imekuwa mpokeaji wa ahadi kutoka kwa nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Manuscript ya 57 ya mwaka 1900, SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa 1074. Wakati wa ubatizo wetu tunaahidi sisi wenyewe kuvunja mshikamano wote pamoja na shetani na mawakala wake na kuweka moyo na mawazo na roho, yaani nafsi, katika kazi ya kupanua ufalme wa Mungu. Mbingu zote zinafanya kazi kwa ajili ya kusudi hili. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wameahidi kushirikiana pamoja na wakala wa mwanadamu aliyetakaswa. Kama tuko wa kweli kwa kiapo chetu, mlango umefunguliwa kwetu wa kuwasiliana pamoja na mbingu, yaani mlango ambao hakuna wakala wa mkono wa mwanadamu wa shetani unaweza kufunga. Review and Herald, Mei 17, 1906, SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa wa 1075. Kwa wakati huo, yaani wa ubatizo, tunaahidi sisi wenyewe mbele za nguvu kuu tatu za mbinguni kutoka ulimwenguni na kujitenga. Manuscript Releases Volume 6 ukurasa 167, Manuscript ya 130 Oktoba 27, 1902. Wakati ulipokiri viapo hivi, uliahidi mwenyewe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwamba ungeishi kwa ajili ya Mungu na una haki ya kuvunja ahadi hii. Msaada wa nguvu kuu tatu unawekwa chini ya matumizi yako. Review and Herald Volume 5 kurasa 143, Receiving Christ kurasa 178. Kubatizwa katika jina la mara tatu katika kuingia tu kwao kwenye maisha ya Ukristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nguvu zisizo na kikomo na zenye kujua yote wapokea wale wanaoingia katika agano pamoja na Mungu. Ziko pale katika kila ubatizo. Bible Commentary, SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa wa 1075. Wale wanaojitoa kwa dhati katika kaida ya kiapo cha ubatizo wenyewe hutumia maisha yao kwa huduma ya Mungu. Na nguvu kuu tatu za mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huahidi zenyewe kushirikiana pamoja nao, kufanya kazi ndani na kupitia kwao. Signs of the Times Volume 4 kurasa 282 ya Machi 11, 1903.
Nguvu kuu tatu za mbinguni ziliahidi zenyewe kushirikiana pamoja na wewe katika jitihada zako kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Review and Herald Volume 5 kurasa 142. Kadiri ambavyo Mkristo anajisalimisha kikamilifu katika agizo la ubatizo, nguvu tatu kuu za juu katika ulimwengu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huweka ukubali wao katika tendo hili, zikiahidi zenyewe kuongeza nguvu zao kwa niaba yake kadiri anavyokazana kumcha Mungu. Manuscript Releases Volume 6 ukurasa wa 26, barua ya 53, Januari 26, 1904, Signs of the Times Volume 4 ukurasa 399 ya Agosti 16, 1905. Uwepo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nguvu tatu za juu katika ulimwengu, na wale ambao katika jina lake mshiriki anabatizwa, wanaahidi kuwa na kila nafsi inayokazana. Pacific Union Recorder, Septemba 2, 1908. Agizo la ubatizo linatekelezwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nguvu tatu kuu za mbinguni kuahidi zenyewe kuwa nguvu za wote wanaojisalimisha katika agizo hili na ambao kwa uaminifu wanatunza ahadi ambayo wanaifanya. Manuscript Releases Volume 6 ukurasa wa 27, Manuscript ya 78 ya mwaka 1905. Wakati uliposhuka chini majini na kubatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hizi nguvu kuu tatu za mbinguni ziliahidi kukupatia nguvu na neema ya kupinga kila jaribu la kutomheshimu Mungu. Manuscript Releases Volume 19 ukurasa 235. Wakati ulipojitoa mwenyewe kwa Kristo, ulitoa ahadi mbele ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yaani maofisa wakuu binafsi wa mbinguni. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 959, Sons and Daughters of God ukurasa 351. Hakuna matakwa yanayowekwa juu ya mtu ambayo Kristo hajapata kuyatii. Tunaweza kushinda kama alivyoshinda kama tutatafuta wenyewe msaada wa nguvu tatu kuu za mbinguni ambazo zinangoja kujibu hitaji linalopelekwa kwao na watu wa Mungu kwa ajili ya nguvu kuwashinda mawakala wa kishetani. Notebook Leaflets ukurasa 124. Hebu tusahau kiapo chetu cha ubatizo mbele ya uwepo wa nguvu tatu za juu za mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeahidi wenyewe kufanya mapenzi yake yeye ambaye juu ya kaburi lililofunguka la Yosefu alitamka, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Review and Herald Volume 5 kurasa 45. Kunatakiwa kuwepo na sura ya nguvu tatu katika ulimwengu wa mbinguni. Sifa tatu kuu na za utukufu zipo wakati wa kipindi cha ubatizo. Nguvu zote za mwanadamu zinatakiwa tangu sasa kuwa nguvu zilizowekwa wakfu kufanya huduma kwa ajili ya Mungu katika kumwakilisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye kwake wanategemea kila kitu. Mbingu yote inawakilishwa na hawa watatu katika uhusiano wa agano pamoja na maisha mapya. Manuscript Releases Volume 6 ukurasa 389. Imeelekezwa kusema uvumishaji wa wale wanaochunguza mawazo ya juu ya kisayansi hautakiwi kutumainiwa. Taswira kama hizi zifuatazo zinaundwa: Baba ni kama nuru isiyoonekana, Mwana ni kama nuru iliyodhihirishwa kimwili, Roho ni nuru iliyoangazwa mbali. Baba ni kama umande unyevunyevu usioonekana, Mwana ni kama umande uliokusanywa katika sura nzuri, Roho ni kama umande ulioanguka katika kiti cha uzima. Taswira nyingine, Baba ni kama unyenyekevu usioonekana, Mwana ni kama wingu la risasi, Roho ni mvua zilizonyesha na kufanya kazi katika nguvu ya kukuza. Taswira hizi zote za umizimu ni bure tu, sio kamili, sio kweli, kudhoofisha na kupunguza ukuu ambao hakuna ufanano wowote wa duniani unaweza kulinganishwa. Mungu hawezi kulinganishwa na vitu ambavyo mikono yake imevifanya. Hivi ni vitu vya kidunia tu vikiugua chini ya laana ya Mungu kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Baba hawezi kufafanuliwa kwa vitu vya duniani. Baba ni utimilifu wote wa uungu kimwili na haonekani kwa jicho la mwanadamu. Hiyo haina tofauti na maprofesa anakuletea yai eti anatafuta kufundisha Utatu Mtakatifu. Yaani unamfananisha Mungu na yai. Sema mwana ni utimilifu wote wa uungu ukiwa umedhihirishwa. Neno la Mungu humtangaza yeye kuwa chapa halisi ya nafsi yake. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa unaonyeshwa wasifu au nafsi ya Baba. Mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ni Roho katika utimilifu wote wa uungu, akidhihirisha wazi nguvu za neema ya Mungu kwa wote wanaompokea na kumwamini Kristo kama Mwokozi wao binafsi. Evangelism ukurasa 614 hadi 615. Mungu ni roho na bado ni nafsi inayoonekana, kwani mwanadamu aliumbwa kwa sura yake. Ukuu wa Mungu kwetu hauchunguziki. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, Zaburi 11:4, lakini bado kwa njia ya Roho wake yuko kila mahali. Education ukurasa wa 132. Kauli zifuatazo zilinakiliwa wakati zilipoongewa na Ellen White katika mahubiri, nazo ziangalie na waletea ushahidi wanauwili wanaokataa kwamba nafsi ya tatu haipo. Mnabatizwa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mnafufuliwa kutoka majini ili kuishi katika upya wa maisha, yaani kuishi maisha mapya. Mnazaliwa kwa Mungu na mnasimama chini ya agizo la nguvu za nafsi tatu takatifu za mbinguni ambazo zinaweza kuwatunza msianguke. Sermons and Talks Volume 1 ukurasa 367. Tumeitwa na Mungu ili kuzaa matunda. Je, huu haukuwa uzoefu wetu wakati tulipoongozwa kushuka chini ya maji na kubatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu au Holy Ghost? Hiyo ilikuwa na maana gani? Yaani, ilimaanisha kwamba nguvu kuu tatu za mbinguni ziliahidi kututunza kadri ambavyo tunabaki pamoja na Kristo tukiwa tumeungwa kwa mzabibu. Manuscript Releases Volume 6 ukurasa wa 29, Sermon given March 10, 1908. Wale ambao wamebatizwa wanaweza kudai msaada wa wakuu watatu wanaostahili mbinguni, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sermons and Talks Volume 1 ukurasa 366. Wakati ninapohisi kukandamizwa na kwa shida najua kuhusianisha mwenyewe na kazi ambayo Mungu amenipatia kuifanya, huwa naita tu wakuu watatu wanaostahili. Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 267 hadi 268. Manuscript Releases Volume 307 aya ya 2 na 4. Sermons given October 20, 1906. Katika jina la nani tunabatizwa? Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yaani nguvu tatu za juu zaidi katika baraza la mbinguni. Manuscript Release Volume 135 aya ya 4. Camp Meetings Sermon given June 27, 1907. Tunabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nguvu hizi tatu kuu zisizo na mpaka kwa pamoja huahidi kufanya kazi kwa niaba yetu kama tutashirikiana pamoja nazo. 1901 General Conference Bulletin ukurasa wa 36 hadi 37, Lift Him Up ukurasa wa 109. Wakati wa ubatizo wetu tuliahidi wenyewe kwake Yesu na kupokea agizo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nguvu hizi tatu kuu za mbinguni ziliahidi zenyewe kufanya kazi kwa niaba yetu, sio tu kuanza, lakini kukamilisha imani yetu.
1901 General Conference Bulletin, kurasa wa 215. Talk given April 14th, 1901. Hapa ndipo tunaishia juu ya nukuu zote za Ellen G. White kuhusu nafsi tatu za uungu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 plus 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Unatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa 230. Na hawa ndugu zangu ambao wanasema nafsi ya tatu, kuna nafsi mbili tu, Baba na Mwana. Hii nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu hapana, ni upepo tu. Hao wanamkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Kristo ili atende kazi anamtumia mwakilishi wake Roho Mtakatifu kutenda kazi. Kama unasema Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo na Roho wa Baba, maana yake unakataa kwamba hiyo kafara na nguvu hiyo haijatolewa, na kama haijatolewa kazi yako ni kutenda dhambi. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa ndugu yangu, mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu tofauti. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Kitabu hiki kinaeleza kwamba nuru na giza haviwezi kuchangamana. Shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Hiki kinaelezea juu ya uasi wa mwisho au omega, na kinauzwa shilingi 16,000. Kingine ni Pambano Kuu. Pambano Kuu hiki ni kwa ajili ya uinjilisti, ni shilingi 12,000. Kingine ni kuhusu uungu, neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Hiki ni shilingi 8,000. Vingine viwili vitakavyoambatana hiki na kuelezea juu ya uungu ni vitabu Mbingu Zilishuka Chini. Sehemu ya kwanza inaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, kinafika karibu kurasa 600. Kingine tena ni juu ya Godhead, uungu, kinafika nacho kurasa kwenye 600. Kwa hiyo hivyo vitabu viwili pamoja na hiki vitakuelezea vizuri zaidi juu ya uungu. Maswali yote ambayo umekuwa nayo karibu yamejaribu kuelezwa. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 8,000. Juu ya mwamba huu, kufungua kwa asili ya kanisa la Mungu. Hii kitabu kinauzwa shilingi 6,000.
Halafu kuna Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa. Kitabu cha Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa ni tangu mwaka 1844 mpaka sasa hivi. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 20,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Je, shirika la Mungu linatakiwa kuwa mtumishi au mfalme wa kutumikiwa? Kitabu hiki kinauzwa shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Twende sehemu ya wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye akulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo zinazopita kwenye skrini, shilingi pamoja na dola. Na mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mungu awabariki mpaka kesho tena tutakapoendelea na kipindi kingine cha 396. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwamba umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza somo hili mpaka kumaliza. Bwana, tunaomba ukazidi kutulinda na kutupa afya njema. Utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuyatenda mapenzi yako na kutii amri zako. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, Acha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.